Nafikiri ni timu imeendelea kuimarika. Yes, nafikiri hii ni Simba ambayo haina ubora mkubwa kihivyo, kwa sababu katika zile 100% hii ni 5% tu ya mwalimu Steven Barker ambayo anahitaji. Kwa hiyo bado kwa mujibu wa mwalimu, lakini ila sisi tunachokiona ni kwamba hii ni Simba ya asali na maziwa, japokuwa ipo katika 5% ya ule ubora ambao sisi tunauhitaji. Kwa hiyo hivi sio vitu vya maajabu, ni vitu tu vya kawaida. Yaani ukiwa unakuja kushabikia Simba ni mtoko maalum, unaoga, unapendeza, unapiga perfume yako, unaandaa kiingilio chako, unakuja KMC na uwanja wa KMC unafurahi. Yaani baba mwenye nyumba wa hapa ana enjoy. Imagine leo tumeingiza, yani katika mechi ambayo ilikuwa ni ya oh, kaka wewe vipi mzee? Hapo kwa huyu atakuwa muha huyu.
Anakutoa steam.
Ah. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kinacho nimeishia hapo kwanza.
Umeishia kwamba leo mmeingiza. Sijui mapato, sijui nini, sijaelewa. Leo mmeingiza.
Hapana, tumeifanya KMC ichangamke. Na sisi ndio ambao tunaweza kuichangamsha. Uwanja leo ulikuwa miomi, yani ni full house. Unajua hakuna raha, yani hakuna dhambi. Yani kuto kuja kuishuhudia Simba live, hiyo ni miongoni mwa dhambi kubwa.
Pengine hii ndio Simba ambayo mlikuwa mnaimisi sana na kuitafuta sana kwa muda mrefu.
Bado nafikiri mwalimu Benchika anataka kutuua na kisukari.
Steve
Steve Barker. Nimemzoea Benchika.
Kumbuka Benchika bwana.
Steven Barker anataka kutuua na kisukari kwa sababu kama anasema hii ni 5% ya ubora wa Simba ambao anaitaka.
25 ziko wapi?
Ikifika kwenye 25 baba tutakufa na kisukari. Kwa hiyo hii ni Simba ambayo kiukweli sisi kama wana Simba katika dhambi ambayo hutakiwi kuifanya ni kuto kuhudhuria uwanjani mnyama akiwa anacheza. Unakosa vitu vingi. Hii Simba ya sasa hivi inafurahisha, inaburudisha, una enjoy, unapunguza stress.
Tuzungumze sabu ambazo anazifanya Steve Barker, na sio mara moja tumeona leo amefanya super sub. Selemani Mwalimu lakini pia na Bashiru. Pengine kuamini kwa vijana kumeendelea kwa Steve Barker. Unaamini nini kutokana na uwezo wake wa Steve Barker?
Nafikiri ni mwalimu mkubwa sana, ni mwalimu mzuri sana. Kumchukua mwalimu Steven Barker hatukubahatisha. Tulikuwa tunajua nini ambacho sisi tunakihitaji. Na ndio maana unaona kila sababu ambayo anaifanya inakuwa ni super sub. Ameingia mwalimu ameweka goli, ameingia Bashiru ameweka goli. Unaweza kuona ni mwalimu wa namna gani. Kikubwa tu kwa wana Simba tutulie, kwa sababu timu yetu tunaendelea kuijenga mdogo mdogo, na kuna watu wanatuonea wivu, wanatamani kuturoga, lakini tuwaambie tu wao wana watu, sisi tuna Mungu. Na hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu kinamshinda katika ardhi yake hii ambayo yeye kuna mtu namdai.
Utamkuta nje, utamkuta nje huko.
Wewe ushawahi kumkuta mdaiwa akakuona akakusubiri?
Kiwango cha Clatous Chota Chama kinazungumziwa kila siku.
Sasa kaka, huyo
Kila siku kiwango chake.
Yaani umesikia? Ukitaka tumzungumzie huyo mtu, nenda nyumbani kwako, chukua mabegi, hakikisha una nguo za kubadilisha, kwa sababu inahitaji karne 21 ambazo tupo nazo sasa hivi ili kukamilisha kumzungumzia Mwamba wa Lusaka.
Haumalizi.
Yaani Mwamba wa Lusaka kuna namna kama anatuchanganya hivi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tunahitaji karne takriban 21. Na hichi ambacho anaendelea kukifanya, ifikie mahali Chama aandaliwe kitabu chake maalum, watu wamsome Clatous Mwamba Chota wa Lusaka.
Lusaka. Kile kitabu cha Ngoswe penzi, kitabu cha Uzembe Chama.
Kibadilishwe kihamie kwa Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Kwa sababu anachokifanya ni zaidi ya elimu. Yaani lazima taifa lijue, kama ambavyo tulisoma Kinjekitile Ngwale, tunatakiwa pia tumsome Mwamba wa Lusaka katika ardhi yetu. Yes, usicheke kaka. Katika ardhi yetu ya Tanzania haijawahi kutokea mchezaji mwenye class ya Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo Chama anastahili, na hili sio ombi, ni lazima aingizwe kwenye mtaala, watu wamwandikie kitabu, vizazi na vizazi vije kusoma kwamba ardhi ya Tanzania ilishawahi kupata bahati na kutunukiwa kuwa na mchezaji, yani sijui hata nikwambiaje, lakini mchezaji mwenye class ya kucheza Ulaya pamoja na La Liga, lakini mwisho wa siku ametunukiwa, tumetunukiwa sisi wa Tanzania kumshuhudia Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo yani anatakiwa, kwa sababu nikisema nimzungumzie kaka tutamaliza.
Tutamaliza.
Yes. Kwa hiyo hata ukisema Chama sijui achukue goli bora la dunia, Bado, yani bado
kama unamuonea hivi itakuwa.
Yani kuna nafasi ambayo Chama yupo ambayo ukianza kumfananisha na vingosongoso hapo katikati unakuwa unamkosea mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo sisi kama wanasimba kwa kweli tunahitaji kitabu maalum.
Tunaenda kukutana na Coastal Union.
Wagosi wa Kaya.
Wagosi wa Kaya.
Yes.
Mchezo unatarajiwa kuwa mtamu sana kutokana na mshindi wa hapa na kutana na mshindi ambaye anakutana na Azam FC na Young Africans. Tunaweza kutegemea dabi nyingine kweli?
Nafikiri kwanza wasitukimbie. Nyuma mwiko wasitukimbie. Sisi tuna jambo lao na sisi hatujamalizana nao. Kesi yetu sisi na wao bado haijaisha. Kwa hiyo kila mtu apambane anavyotaka, ili mradi tutimize kale kadhamira ketu.
Dhamira gani ambayo unahitaji?
Tukutane nao tu, kwani wana nini? Hii Simba kaka safari. Ikisema, yani Simba safari ukisimama nchale ukikimbia nchale. Mlingoti chuma, bendera chuma. Watafuta upepo wa kupeperusha hii bendera.
Shukrani sana.
Asante sana.